Yes, na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zinaweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako, usisahau kushare, like pamoja na kucomment. Na tukianzia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambapo Mutale atakaa eneo la kung'aa. Siwezi kumweka Joshua Mutale katika eneo ambalo lazima afanye hatua nyingi za ulinzi. Tunapaswa kumweka katika eneo ambalo anaweza kung'aa na kuonyesha ujuzi wake. Yeye ni mchezaji ambaye kati ya mistari na ujuzi mzuri kwenye wani na wani. Au ni Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, akiyasema haya kuhusiana na mchezaji Joshua Mutale katika klabu hiyo. Na habari zingine ni kwamba breaking news, matibabu ya Boka, beki wa kushoto wa Yanga Chadrack Boka baada ya jana kuumia. Pichani ni picha ikimuonyesha akiwa hospitali, ikionyeshwa misuli ya nyonga dhidi ya Augsburg FC. Anatarajia kufanyiwa vipimo vya MRI huko South Africa. Picha ikimuonyesha mchezaji wa beki wa kushoto wa Yanga Chadrack Boka baada ya kuumia jana misuli ya nyonga katika mchezo wao na Augsburg ya kule South Augsburg FC. Hata hivyo, taarifa zingine za kimichezo ambapo kutokana na yale ambayo yanaendelea katika viwanja mbalimbali, mchezaji Kibu Dennis, taarifa zinasema kuwa anaendelea kuwa anadai Simba kiasi cha shilingi milioni 300. Sio kweli na ni uongo, upuuzwe mara moja. Sisi kama management yake tushamalizana na uongozi wa Simba na mchezaji alikuwa akidai kulipwa 100% ambazo alilipwa tayari. Hajafika Misri kwa sababu ya passport. Na habari zingine za kimichezo kutokea kule katika klabu ya Jangwani ambapo Yanga International baada ya mchezo wa juzi Yanga African Sports Club dhidi ya Augsburg ya Ujerumani kule Afrika Kusini, basi shughuli pevu ni Jumapili hii tarehe 28 mwezi wa 7 ambapo watakutana na timu ya Kaizer Chiefs kunako Toyota Cup. Hizi ni taarifa kutoka kule katika klabu ya Yanga zikieleza mechi yao ya tarehe 28 Jumapili ya mwezi wa 7 2024. Miezi mitatu majeruhi, Dr. Junior kama Chadrack Boka Yanga watamtibia taratibu mpaka apone bila kumlazimisha kucheza kabla ya muda, sio chini ya miezi mitatu, hata miezi mitatu inategemeana na severity yake, ila uhakika ngao ya jamii hatocheza. Dr. juu ya jeraha la beki wa Yanga Afrika Chadrack Boka akisema haya kuhusiana na majeraha ambayo amepata mchezaji huyu. Na kutokea kule katika klabu ya Yanga ambapo Manara big thanks GSM. Niwashukuru sana GSM kwa kipindi chote nilichokuwa nimefungiwa, nilikuwa bado nalipwa mshahara, unakaa nyumbani lakini nalipwa mshahara. Mwaka jana wameniongeza mshahara na wameniongeza mkataba mpaka mwaka 2026. Mkataba wangu ulikuwa unaishia 2025 na mshahara wameongeza. Akisema haya Haji Sande Manara kutoka katika klabu ya Yanga. Hata hivyo pia taarifa zingine za kimichezo zinasema kuwa kwamba kipa kutoka kule katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Ayoub Lakred, imeripotiwa kuwa golikipa huyo na pamoja wa Simba Tanzania kutoka Morocco Ayoub Lakred amepata majeraha ya misuli akiwa mazoezini huko Misri, hivyo atakuwa nje kwa takriban ya wiki 6. Kuumia kwa Ayubu kunafanya Simba isaliwe na makipa wawili ndani ya kambi yao huko Misri, ambapo Ali Salim pamoja na Huseni Abel. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, usisahau kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe, like, kushare na kucomment. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Usiache kufuatilia akaunti hii ya YouTube kwa habari nyingi za kimichezo zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi hii ya Tanzania. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Kutokea hapa sina la ziada, lakini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora kabisa kutoka katika chaneli yako ipendwa. Nikutakia siku njema, uwe na siku njema na usiache kunifuatilia, kusubscribe, share na kucomment. Mpaka wakati mwingine, bye bye.